1:9 anasema mnawaza nini kwa ajili ya Bwana?
Amina. Amen.
Yeye atakayekomesha mateso yasiinuke mara.
Ya pili
Unawaza nini? Wako watu wamebeba mawazo ya mambo wanayoyaishi, hawana neno, hawana wazo na Bwana, wanawaza tu matatizo, wanaimba tu matatizo.
kabisa.
Akilala ni matatizo, akiamka ni matatizo, chochote ni matatizo. Ndani yake hamna chembe ya mbegu ya neno ndani yake, anaimba tu matatizo. Leo Bwana amesema na mimi nikwambie, shida siyo vita na majaribu, shida ni ngome ya mawazo ambayo tayari imeishajijenga ndani yako. Ile saa Bwana anakuja anasema shusha nyavu mpaka kilindini. Jibu lako la kwanza unasema usiku kucha jana tumekesha tuja. Shida sio kukesha, shida tuweka nyavu mpaka kilindini. Makofi na vigelegele, haleluya!
Amen.
Nasema haleluya, nasema haleluya.
Amen. Amen.
Hebu sema ngome ya mawazo.
Ngome ya mawazo.
Narudia tena, kuna ngome za Yeriko, lakini pia kumbe kuna ngome za mawazo watu wanatembea nazo.
Za mawazo kabisa.
Bwana ananuka, ondoa jiwe. Tayari kuna ngome imeshajijenga ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ngome ikifa ndani yako, hata nje, hata nje.
Ndio. Yes. Inakufa. Inakufa.
Wangapi wako tayari wiki hii tuziue ngome zote kwa jina la Yesu?
Amen.
Yaani tunafuta, unakaa kwenye chumba chako cha maombi, orozesha aina ya matatizo unayoyafikiri kana kwamba yanakuzunguka, yaorozesha, alafu uyafute ndani yako yote, uyaue yote, uyadiriti yote.
Amina. Amina.
Ukifuta huku ndani na nje linapotea, ukiliua ndani na nje linakufa.
Yes.
Lazima wiki hii twende tukaue mawazo na ngome zote na ndio maana tulisoma Jumanne kama siku ya Alhamisi ile Zaburi 103 anasemaje Daudi?
Ndio.
Anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam na vyote vilivyomo ndani yako.
Ndani ya.
Kumbe ndani ya nafsi ya Daudi kulikuwa kuna ngome zimejificha, hazitaki kumwabudu Bwana, hazitaki kumpa Mungu sifa, hazitaki kumpa Mungu ibada.
Yes.
Sasa nini kilihitajika? Inahitajika maneno ya muhusika mwenyewe mwenyewe asimame atangaze ya kwamba wewe ulioko ndani yangu kuanzia sasa umuhimidi Bwana.
Yes. Ndio. Ndio. Amina.
Utaki kumhimidi Bwana na kufa ufe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Unajua hapo chini anasema hivi, baada ya kumhimidi Bwana anasema hivi, akusamee dhambi zako, akuponye magonjwa yako.
Hiyo. Aukomboe uhai wako na kaburi.
Soma, tuanzie mstari wa kwanza, anzia mstari wa kwanza.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana.
He nafsi yangu muhimidi Bwana, naam
Naam, vyote vilivyo ndani yangu
vyote vilivyo ndani yangu
vilihimidi jina lake takatifu.
vilihimidi jina lake takatifu.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote, akusamee.
Akusamee maovu yako yote,
Kumbe ndani ya nafsi ndo kuna chanzo cha nini? Cha maovu.
maovu.
Alafu
Akuponye magonjwa yako yote.
akuponye ni nafsi hiyo. Kumbe ugonjwa unashambulia mwili, lakini chanzo ni wapi? Ni ndani ya nafsi. Unashangaa tu mtu anaanza kuwa na mawazo ya kuumwa umwa vile, sio kwamba kaishaumwa, ila ni mawazo tu yanaanza. Lazima kwanza ianze ngome kwanza, alafu ianze kuzunguka ndani yako. Ikianza kuzunguka ndani yako, unashangaa tu mwili na wenyewe unaanza kupokea.
Yes.
Mwili ukianza kupokea yale mapepo yanayosimamia magonjwa, wanasema si mnaona, tukafanye kazi yetu.
Ndio.
Halo, halo.
Halo.
Sasa unabaki hapo unamkemea mchawi, oh mchawi shindwa, toka. Kumbe hata mchawi hayupo, isipokuwa kilichofanyika tu wamekamata na mawazo yako.
Ndio.
Sisi tuko hapa tuwaze kitu kimoja, tuwaze juu ya Bwana.
Ndio.
Hebu sema Bwana.
Bwana.
Bwana maana yake ni neno lake.
Ndio.
Tulisema wiki iliyopita neno la Mungu ni mbegu ya vitu vyote.
Vyote.
Neno la Mungu linaleta majibu ya vitu vyote. Makofi na vigelegele.
Vyote.
Haleluya. Hebu sema amen, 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 amen. Haleluya.
Amina.
Pigie Mungu makofi na vigelegele.
Nasema haleluya, haleluya. Kwa hiyo tatizo lolote, hebu sema tatizo lolote. Hebu sema tatizo lolote. Kwa sababu tusema tatizo lolote lisipokufa ndani yangu, nje haliwezi kufa.
Tatizo lolote lisipokufa ndani yangu,
Unaweza kunielewa kweli? Narudia. Yaani ili usiangushe hizi ngome zilizotawala huku nje, lazima kwanza uziue wapi?
ndani.
Ndani. Kuna tatizo la ufukara, la umaskini, la magonjwa, la kutokuendelea, la kutokusubutu kufanya mambo makubwa makubwa. Ni vitu ambavyo havianzii nje, vinaanzia ndani ya mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana shetani alipomwona Adamu akamwona ni mtu asiye wa kawaida, mtu mwenye nguvu.
Yes.
Kwa hiyo ilihitajika nini? Ilihitajika kwanza vile ambavyo viko ndani yake, ambavyo Mungu aliviweka ndani yake, aviue kwanza.
Kwanza. Yes.
Wala Adamu hakufukuzwa kwenye bustani ya Edeni, hakufukuzwa. Mungu alishuka kwenye bustani ya Edeni akakuta Adamu hayupo. Tena maandiko ameita mara ngapi? Zaidi ya mara tatu.
Yes.
Anaita Adamu, Adamu, Adamu. Kwa nini anaondoka? Vile viashiria vinavyompa uhalali wa kukaa kwenye bustani ya Edeni, vinavyompa uhalali wa kufanya ibada na Mungu wake, vinavyompa uhalali wa kushika agano kisawasawa, vinavyompa uhalali wa kuwa mfano wa nani? Wa Mungu. Vile viashiria vyote tayari vimekufa ndani, na kama vimekufa ndani, basi huku nje vinaanza kupotea kimoja baada ya kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitafundisha vizuri wiki hii. Yaani ili Adamu aingie kwenye matatizo, lazima vilivyokuwepo ndani yake vilivyo vizuri, kwa sababu sisi Mungu amemuumba mtu ndani ameweka vitu vizuri. Ufahamu wake wa mafanikio, moyo wake wa ibada, maisha yake safi, kila kitu kizuri, mpaka unatamani, mpaka unaona wivu, unatamani uwe kama hivyo. Kwa angalia hata Samsoni, si ndio? Wanawashauri sema huyo hamtampata mpaka mnyoe kwanza nywele zilizoko ndani.
Ya kichwa chake.
Lazima kwanza nguvu zake zife ndo mtampata huku nje. Toka hapo njoo kwa kina Danieli. Ni Danieli, si ndio eh? Wametafuta sababu ya kumshtaki. Mwisho wakapata ushauri wakasema huyu kinachompa nguvu mpaka anashinda ni Mungu ndiye anayemsaidia. Kwa hiyo cha kufanya mvuruge yeye na Mungu wake.
Wake.
Na Mungu wetu ni roho, sio mwili.
Yes.
Kwa hiyo walichokuwa nakitafuta ni ile connection kati ya Danieli na nani? Na Mungu ife. Ikishakufa haya mengine yanakufa kirahisi. Kwa kuna wengine wanaishi hapa duniani, matatizo yaliyowazunguka sio shida hayo matatizo, isipokuwa ni zile ngome za mawazo ambazo zimekwisha kujengeka ndani yao, ndizo sasa zinafanya kazi. Halo, hebu piga makofi kama unanielewa basi eh? Bwana Yesu asifiwe. Pige Mungu wetu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Mawazo, oh, siwezi kufanikiwa. Na ni kweli unatembea nayo. Hata wakati mwingine ukiingia kwenye mkondo wa mafanikio na yenyewe yanakukataa. Kwa nini? Ndani yako tayari kuna ngome inafanya kazi na kutambulisha wewe kwamba hutaki mafanikio. Hakuna mtu anataka kuchukua mali ya mtu. Hata Mungu hataki kuchukua mali ya mtu. Kama ugonjwa ni wa kwako, si ni wa kwako tu, tutakulazimisha kuuchukua?
Hapana.
Hamna.
Mpaka wewe mwenyewe useme hivi, sikuumbwa kwa ajili ya kupata nini? Ugonjwa. Alafu ndani ya fahamu zako, ndani ya mawazo yako unadelete, unafuta kabisa. Alafu unasema hivi, ewe roho ya magonjwa ndani yangu nimefanya nini? Nimekuua kabisa. Ukitangazia kifo, na huku nje roho ya magonjwa itafanya nini? Itakufa tu. Kwa nini? Huko rohoni imeshakufa. Sijui kama za kueleweka kirahisi. Nimeeleweka vizuri au?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni Kristo. Yesu pekee. Kwa hiyo kila kitu kinaanzia ndani ya mtu. Maana hapa anasema hivi, ile Wakorinto wa pili mstari ule wa 5 wa kuanzia wa 3, anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita katika jinsi ya mwili. Tunaenenda katika mwili, ila hatufanyi vita katika jinsi ya nini? Ya mwili.
Ya mwili.
Ni kweli tuko kimwili, tunaona kama hivi tulivyo, unajiona kama unavyojiona kweli, hata saa nyingine umependeza hujapendeza unajiona, lakini tunapoingia kwenye ishu ya vita hatutapigana kimwili. Haleluya!
Amen.
Vita yetu sasa inakuwa ni ya ulimwengu wa kiroho, na ulimwengu wa kiroho hapo tunamtumia Mungu na jeshi lake.
Yes.
Lakini sio tu Mungu na jeshi lake peke yake, mawazo yetu sisi yote yakamwegemea yeye Mungu na jeshi lake.
La.
Tukishakuwa hivyo sasa ndipo tunaweza kufanya vita vya kiroho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema haleluya.
Amina.
Hospitalini kuna watu wako special kwa ajili ya kuwafanyia watu cancer. Inaitwaje? Cancer ni au hiyo hiyo Wapo si ndio?
Hiyo hiyo.
Hospitalini si wapo eh?